Mwanza.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Felix Ntibenda ameonya tabia ya baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa kwenda kuwarubuni wanafunzi katika shule za sekondari kwa kuwanunulia chakula kwa lengo la kuwashawishi wawapigie kura pamoja na kuwanyang'anya shahada zao za kupigia kura, jambo ambalo amesema ni kinyume cha taratibu za uchaguzi. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Arusha kuhusu ujio wa mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi John Magufuli, mkuu wa mkoa wa Arusha Felix Ntibenda amesema tukio hilo la baadhi ya vyama vya siasa kuwarubuni wanafunzi limefanyika katika shule mbili za jiji la Arusha, ikiwa ni pamoja na shule ya sekondari ya Arusha. Mwandishi wetu Sechelela Kongola anatuarifu zaidi.
Huu ni upuuzi ambao umekuwa ukiitawala Arusha kwa muda mrefu na kuleta vurugu ambazo zimekuwa zikiharibu amani kwa wananchi.
Mratibu wa uchaguzi wa mkoa wa Arusha Richard Kwitega amewataka wananchi kutunza shahada zao za kupigia kura na kuacha kurubuniwa.
Sasa yako mambo ambayo yanaweza kutokea ambayo ni kinyume cha taratibu na kinyume cha maadili. Baadhi ya watu wanawakabidhi watu wengine shahada zao za kupigia kura. Shahada ni mali ya yule mpiga kura mwenyewe, ni kitambulisho cha kwake.
Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Liberatus Sabas amewatahadharisha wananchi kuacha ushabiki kipindi hiki cha kampeni kwa wagombea urais ambazo zimeanza katika mkoa wa Arusha, pamoja na kuacha kubeba mabango ya kukashifu baadhi ya wagombea.
Kwamba mihemko hiyo na joto hilo lisije likampelekea mtu kujiingiza kwenye uhalifu, uvunjaji wa sheria, kwa sababu mwisho wa siku yeye atabaki mikononi mwa vyombo vya sheria. Kuna watu wanakwenda kwenye mikutano ya wenzao wamebeba mabango, aidha yanayomkashifu mgombea mwenyewe au yanayokikashifu chama anachotoka mgombea. Hili ni kosa kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi.
Licha ya kuwepo kwa hali hiyo, lakini pia amepiga marufuku baadhi ya washabiki wa vyama vya siasa kwenda kwenye mikutano wakiwa wamevalia sare za vyama vingine, hali ambayo inachochea vurugu na machafuko. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.